Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Siku chache baada ya mbunge wa Juja George Koimburi kukamatwa na watu wasiojulikana na hatimaye kupatikana ametupwa, maofisa wa DCI wamekuwa wakifanya upelelezi ili kubaini ni nani ambaye huenda alihusika kumkamata huyu mbunge wa Juja ama kumteka nyara George Koimburi na hatimaye kupatikana ametupwa kwenye shamba la kahawa kule Kiambu County. Maofisa wa usalama walikana kwamba sio wao wamekuwa wakifanya abductions na wala sio wao walikuwa wamemteka nyara huyu mbunge wa Juja George Koimburi. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna habari ambazo tumezipata kutoka kwa mkubwa wa DCI Amin Mohamed kuhusiana na kutoweka na kupatikana kwa huyu mbunge George Koimburi ambaye anaendelea kupata matibabu hospitalini kule jijini Nairobi sasa hivi. Na kulingana na hii ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa huyu mkubwa wa DCI, anasema ya kwamba huyu George Koimburi alijipangia mwenyewe kujiteka nyara. Hakuna mtu yoyote ambaye alihusika kwa kumteka nyara, bali ni yeye mwenyewe alijipangia kujiteka nyara, na baada ya kujipangia kujiteka nyara pia akajipangia kujiachilia, na baada ya kujiachilia akajipeleka hospitalini kule jijini Nairobi. Na DCI wameonyesha lile gari ambalo lilitumika kumkamata huyu George Koimburi ni gari ambayo lilikuwa na number plates ambazo zilikuwa ni bandia, plates ambazo zilikuwa zimebadilishwa. Na kwa hivyo kutokana na mambo kama hayo ndio huyu mkubwa wa DCI Amin Mohamed amekamilisha ripoti ya kwamba huyu George Koimburi alijipangia kujiteka nyara mwenyewe. Na mpaka sasa hivi wakati anaendelea kupokea matibabu pale jijini Nairobi, maofisa wa upelelezi bado hawajapewa nafasi ya kuenda kumhoji huyu George Koimburi, kwa sababu inasemekana hata hana maumivu yoyote ama kujeruhiwa kwa njia yoyote ile kama vile ambavyo ilikuwa inadaiwa hapo awali. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mkubwa wa DCI hapa nchini Kenya Amin Mohamed pamoja na Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, wakizungumzia kuhusiana na utekaji nyara wa huyu mbunge wa Juja George Koimburi ambao wamekana na kusema ya kwamba yeye mwenyewe ndio alijiteka nyara na wala hakuna mtu yoyote wa nje ambaye alihusika kumteka nyara yeye siku ya Jumapili. Kabla sijawekea ujumbe wa watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Thank you very much. And foremost, I would like to join the Inspector General and really reiterate the fact that it is quite, quite inconceivable for a honorable member of Parliament to go to that extent of state managing his own abduction, creating a lot of tension and fear in the country. Fortunately, we were able to expedite the investigations and to expose him and expose him to the public that the Member of Parliament was indeed not abducted. We were able to account for all his movements from the time he attended the church up to where he slept that night. We have even identified the hotel and the room number that he slept. But in order not to prejudice our investigations, we may not be able to share that information at this point in time, but definitely we are going to share that information with him. And again, it is unfortunate that being a victim, the investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we very believe that he did not suffer any injuries whatsoever. And perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his five-course meal. In terms of the motive, we have two theories. One, the Member of Parliament was very privy to the fact that we were looking for him for two offenses. One is a matter of land fraud.
That we investigated and the file was forwarded to the DPP, and the DPP had approved sanction. And the Member of Parliament knew very well that he was to be arrested and prosecuted. And beside that also, we are also reading an element of politics to try to cause fear and anxiety in the country. So we are reading a political motive in the entire drama. So it was all drama, ladies and gentlemen. Thank you.
Motion to be before the House to discuss any one of us. But it is the dignity of the office of a member of parliament that is in question today, Honorable Speaker. If a member of parliament who has been elected by his people to come and represent them in this house can dare engage in the kind of criminality that we have seen the Honorable Koimburi engage in, Honorable Speaker, this should be one of the saddest days for this House, Honorable Speaker. This is the same member, Honorable Speaker, who last year claimed that members of parliament were being paid 2 million shillings to vote on the finance bill. You will remember, all of you, that the Honorable Koimburi appeared before this House, apologized, and in our magnanimity, we accepted his apology and let that go. Honorable Speaker, as a House, we must not let this pass. We must not let it pass. When we forgave Honorable Koimburi and let it go, the impeachment of this drama director, I don't know whether he's a script writer or the drama director. Malala might be the script writer, the director is a former deputy president, and the actor now is Koimburi. Just like during the impeachment process, as the Honorable Junet says, the former deputy president appeared here looking very dark. But because he knew there was no cross-examination in the National Assembly during the impeachment process, he had the audacity and the guts to come and try defend himself here. But he did not have the courage to face the House where he would be cross-examined. He faked sickness, ended up being admitted in Karen Hospital, apparently in the same room, same bed. I am not certain, and I want to speak to my good friend, Dr. Gikonyo, a man of very high integrity and a good doctor in this country, and plead with him not to allow his hospital to be misused by these people who are otherwise common street criminals, Honorable Speaker, I dare say. The Honorable Koimburi was saying, Honorable Speaker, again went to the media and said that members of parliament were being paid, I think, half a million or something like that, 5 million shillings, to impeach a deputy president who deserved nothing more than what he got. In fact, we should have impeached Rigathi Gachagua probably a year before.
Naam, watazamaji, nao wabunge kwa upande mwingine, kama vile ambavyo umeweza kumsikia kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa huyu Kimani Ichung'wah, wanasema ya kwamba huyu mbunge Koimburi alijipangia kujiteka nyara na wala hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na haja kumteka nyara yeye, na kwa hivyo anastahili kukamatwa sasa na kushtakiwa kwa vile ambavyo alisema alitekwa nyara, ili hali ni yeye mwenyewe ndio alijihusisha na huo utekaji nyara. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii ripoti ambayo tumeipata kutoka kwa mkubwa wa DCI kuhusiana na huo utekaji nyara wa mbunge wa Juja George Koimburi. Je, ni kweli alikuwa amejipangia akajikamata yeye mwenyewe akajiteka nyara yeye mwenyewe, ama huenda ni serikali tu imefanya kugeuza isionekane kana kwamba ni yenyewe ilihusika kumkamata ama kumteka nyara huyu mbunge wa Juja George Koimburi na hatimaye kumwachilia kule Kiambu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.